Karibu kuitazama M15 TV. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, niko na Last Born wa Yanga ama Kevo unaweza kumuita hivyo. Tunazungumza naye hapa kuhusiana na michezo, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na tarehe ya Kariakoo Derby ambayo imepangwa rasmi jana tu, lakini atuambie kwa namna ambavyo amepokea yeye kama shabiki na nini ambacho anakiona, kwa sababu ratiba zimebanana. Ukiangalia wiki ya wananchi tarehe 12 na tarehe 16 wanakwenda kucheza dhidi ya Simba ambaye ndio mpinzani wake mkubwa zaidi hapa Tanzania. Kevo, vipi?
Fresh ndugu yangu, kwema?
Wewe uko vizuri?
Nipo bie kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kesho la kufa jitu hapa.
Kesho la kufa jitu.
Eh, kesho la kufa jitu hapa.
Uhakika?
Ah, kesho uhakika.
Unafahamu Morocco vizuri?
Ah, kesho uhakika. Morocco nao wajua mimi ni kina Amrabat, kina Hakim Ziyech, kina Ashraf Hakimi. Hawa waliobaki wengine tunawaamudu. Kwao Morocco ni taifa, kwetu Morocco ni baadhi ya maeneo. Kinondoni ukienda utakuta Morocco, ukija Mbezi Beach kuna mtaa unaitwa mtaa wa Morocco. Kwa hiyo kwao ndo taifa. Sisi tunawachukulia tu timu kama timu nyingine. Hii chani safari hii tunabeba.
Hakuna kipya ina maana.
Yaani hii chani nilikuwa namwambia Ahmed, hii chani ni halali yetu na tunabeba. Alafu kuna watu sasa wana vierere, wana viranga. Mechi ya kwetu wa Tanzania, wao wako huko sijui Nairobi, wananunua tiketi. Wakenya unajua they are not good kichwani.
Vizuri.
Kichwani mimi nadhani Wakenya wako vizuri.
Kitu gani ambacho kimekuumiza?
Mechi ipo Tanzania. Wao wananunua tiketi wako Nairobi. Ni sawa sawa wanatununulia sisi tiketi. Tunawaangalia tu. Yaani Wakenya wanataka kujifanya wao ndio wanajua kila kitu hapa Afrika Mashariki. Nimeona juzi kama sio msaada
kwamba wanawashabikia Morocco.
Kama sio msaada wa Ruto walikuwa wanafungwa. Kuna mechi Ruto kaingia kwenye VAR. Yaani wana control mpaka VAR. Kwani hawa Wakenya ni kina nani? Yaani hawa Wakenya ni kina nani? Tunawazumu. Na uzuri tumeambiwa na sisi tunawaombea mechi yao ya robo finali washinde, waje kwa Mkapa. Aidha wacheze na viti, tuseme sasa tunaweza tukasema corona imerudi. Hamna mashabiki uwanjani. Yaani Wakenya wakishinda robo finali, nusu finali wakija uwanjani kwetu hapa kwa Mkapa Tanzania, corona imerudi. Watu wanacheza wakiwa peke yao na viti. Sio watu wengi. Hata Wakenya tu kuleta corona Tanzania hatutataka. Kwa watabaki huko huko kwao.
Tutakuwa mnawasubiri hapa nje wakati wa kutoka.
Nishakwambia yani hii chani tunabeba.
Tuondokee kwenye dabi.
Nimeona tarehe pia ya dabi. Na nimefurahishwa na ile tarehe kwa sababu ukitrace back kwenye historia 6 16 26 mtani hajawahi kutoka. Yaani Katika kitu ambao wamenifurahisha bodi ya ligi ni hicho.
Sita?
6 16 26 mtani hajawahi kutoka. Mtani amecheza jana vipi, juzi sijui ni jana vipindi vitatu kaambulia goli moja la free kick. Tena unaambua kipa wa timu ile aliyokuwa anacheza nao jana huko pre-season huko Misri vijijini, kipa ni mdogo, ni mfupi, sijui nikwambie kama nani. Free kick imepigwa kwenye impossible angle. Picha zipo. Picha za mnato zipo. Picha za mnato zipo. Bwana wamepata goli moja kwenye vipindi vitatu vya mechi. Tena hilo goli lina mashaka mashaka. Kwa hiyo sidhani kama wako pre-season kujiandaa kuja kucheza ligi kuu ambao kuna Yanga, ngao ya jamii ambao kuna Yanga na mashindano mengine mengine. Champions League Watakuwa vipi?
Wanajiandaa na nini?
Sijui mimi wanajenga nini, kama wanatengeneza watu wa kuogelea sawa, kama wanatengeneza wacheza mpira sawa. Timu inasajili mpaka leo. Unasikia sijui huyu Pipino, sijui unasikia huyu sijui Nabi Kamara, sijui unasikia huyu Simba anamtaka, mara sijui ya zaidi Simba. Yaani uelewi elewi mazingira ya timu. Wengine yani kabla wachezaji, unajua Simba anaenda Morocco kwa Egypt kwa makundi makundi Misri. Kundi la kwanza lilienda, kundi la pili tukaona kina Kibu Dennis, kundi la tatu sijui tumeona kina nani. Kuna Kishandu mwingine naye na timu yake ya taifa juzi wametolewa kwenye makundi chani, nimeambiwa naye sijui ataanza safari ya kwenda Misri. Kuna kundi jingine la mwisho ndo hao ambao wako na Stars. Yaani unashindwa kuelewa sasa kulikuwa kuna haja gani ya wao kwenda Misri waanze kusumbua wachezaji huko kwenye ma airport kwenda pre-season. Kwa nini wasingefanya tu pre-season yao ya hapa Tanzania?
Wanajiweza.
Hakuna wewe. Kuna wachezaji wako tu safarini tayari Yanga imebeba kombe. Usimuona juzi Rwanda tumebeba kombe. Kwa hiyo kweli haya makundi ya Simba kuingia pre-season kabla hajafika yote kambini tayari sisi Yanga tumebeba kombe. Just assume boss wa M15 Mohamed Hussein kapokea tayari kombe lake akiwa online. Yaani kasajiliwa tu Yanga kabla hajaanza kucheza kapata kombe tayari online. Oya, hii Yanga na drama wanazoendelea kuzifanya, msemaji yuko Tanzania, kiungo yuko Dubai airport, mshambuliaji yuko kambini Misri. Hii itakuja kuwa cost kwenye ngao ya jamii. Nishakwambia 6 16 26 hawatoki wa majamaa.
Umepata nafasi ya kukaa karibu na semaji la Simba, bila shaka umemwona ni mtu mkarimu sana, hata kwenu pia. Hamjazungumza naye kuhusiana na hiki ambacho nakizungumza?
Of course Ahmed ni mtu wa watu.
Yaani ukisema ukitoa hizi itikadi za Simba na Yanga, mimi nimekutana naye kwenye moment nyingi, mazingira mengi. Amekuwa ni mtu very charming, ni mtu ambaye very humble, humble guy. Kila siku nasema kwenye mitandao. Lakini ule ukolo wake wa kazi, kwa sababu yule ni mwenzetu. Asingekuwa mwenzetu mimi usingeniona. Mimi mtu wa Simba ni adui yangu. Ahmed ni mwenzetu, unamwacha afanye majukumu ya kikazi.
Mwenzenu kivipi?
Ah, mimi ndo nakaa na Ahmed. Nikimwangalia tu mtu, mimi nikikuangalia tu Memo nakwambia, ah, Memo wewe Yanga. Ah, Memo wewe Simba. Lakini nikianza kukuona ueleweki eleweki, mimi nakwambia, ah, wewe yule ni mwenzetu ila yuko kazini. Dakika moja tu mimi nikikaa, mimi najua wewe ni mwenzetu au sio mwenzetu. Acha endelee kufanya. Memo nikimwangalia hivi nitamwambia off mic.
Achana na hiyo. Yes.
Nitamwambia off mic, lakini namuelewa. Haiba yake najua, mapenzi yake najua yako wapi. Kwa hiyo nadhani ndugu zangu hiyo tarehe 16 acha ifike tuone kurukaruka kwa marage ndo kuiva kwake. Yanga tumeleta watu kweli. Mohamed Doumbia sio mchezaji wa level ya hapa Tanzania. Tumemleta tu arudishe kiwango then arudi zake Ulaya. Kuna mtu kama Celestine Ecua, sidhani kama kuna beki wa kumkaba hapa Tanzania. Nimesikia juzi wanaambiwa Jonathan Sowah hataanza kwenye ngao ya jamii, wanaanza kubweka. Nimesikia kuna mtu anabweka Karume, nikasikia mwingine anabweka kutokea stesheni, nikasikia mwingine anabweka kutokea Mbezi Magufuli. Hivi vilio ndio tulivyokuwa tunavihitaji. Na tulivyokuwa tunawaambia mchezaji sio kwamba tumemkosa kwa sababu ya maslahi, ila tumemkosa kwa sababu ya tabia za mchezaji. Nadhani tutaanza
Ni mmoja wa watu ambao ulikuwa unamkubali sana Sowah.
Sasa Sowah Nidhamu, mpira Morrison anajua yuko wapi sasa hizi.
Zungumza hilo.
Sowah hana nidhamu, na as usual kanuni ile ile ambayo ilikuwa inasimamisha kina Chama sijui kina nani kwenye mechi zile. Mukoko Tonombe alishapewaga kadi nyekundu kwenye mchezo wa fainali Kigoma, akazimiss mechi za dabi ya Kariakoo kwenye ngao ya jamii. Kwa hiyo huo msumeno huo huo unaenda kwa Jonathan Sowah. Na sidhani kama sisi Yanga tunaweza tukakaa tukaanza kufanya discussion, tukaanza anabadilika nini wewe?
Kubadilika,
Nidhamu ya mtu unaweza kumbadilisha nidhamu wewe? Nidhamu unaweza ukaibadilisha ya mtu. Nani ameshawahi kubadilisha nidhamu? Nidhamu ya mtu ndio hulka yake, yani ndio alivyoumbiwa hivyo. So sisi tumemwacha kwa sababu ya nidhamu yake. Tumeacha sasa wajinga wamchukue. Wajinga ndio wali wao ndugu yangu. Sowah ni mchezaji kwanza wa kawaida. Sowah kwenye nafasi 10 anapata nafasi 2. Sisi tunataka mtu kama Andy Boyeli. One chance one goal.
Kwa hiyo
Mtu kama Clement Mzize.
Unaweza ukasema labda unawalinganisha vipi sasa Andy Boyeli pamoja na Jonathan Sowah?
Sasa wewe mchezaji Jonathan Sowah utamweka kwenye kundi la mastreka hatari. Ana tayari nidhamu, kashaikosa nidhamu. Kama una nidhamu nini kinafuata?
Kwenye performance sasa nazungumzia kwenye dakika 90.
Mimi kwangu mimi ni mchezaji wa kawaida. Yule Juma Popo mimi na Jonathan Sowah mimi naondoka na Juma Popo. Yaani Juma Popo yule wa Kibaha yule mchezaji wa Sekeli. Nikimchukua hapa nikaekewa sio na Jonathan Sowah, mimi naondoka na Juma Popo kwa sababu mchezaji cha kwanza ni nidhamu. Tumeona Ulaya, tumeona Afrika, tumeona kila sehemu wachezaji ambao hawana nidhamu wanavyoteseka na wanavyokosa mafanikio. Wako mifano mingi sana Ulaya, kina Neymar, kina nani unaweza ukatajiwa. Lakini kwa hapa nyumbani Jonathan Sowah ni mchezaji wa kawaida. Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye hana nidhamu na ni ngumu kurekebisha nidhamu yake, na tunawapongeza waliompata. Sisi tulikuwa hatuna haja naye, tumeshampata mtu mwenye nidhamu anaitwa Andy Boyeli.
Hivyo una comment yote kuhusiana na usajili wa Azam FC, kwa sababu ni usajili ambao watu wengi kama vile hawauoni hivi, wamekaa kimya, lakini Azam ni timu ambayo
binafsi napata mashaka na Azam FC. Na Hii kamwambieni Babu Zaka, napata mashaka na Azam FC.
Kivipi? Kivipi?
Azam ya misimu mitatu minne nyuma, pre-season walikuwaga ni kama Barcelona, ni kama Madrid. Lakini Azam ya msimu huu pia hata pre-season ni ngumu kupata matokeo. Kwa nini? Azam hawapati matokeo hata pre-season. Tokea wachezaji wamekutana Azam haijawahi kushinda kwenye dakika 90. Wewe utasema vipi hiyo timu unaiamini msimu unaoanza? Bora hata ndugu zetu hawa makolo kule Misri vijijini wanacheza na timu ambazo sijui za walima zabibu sijui wafugaji, lakini wanashinda, siku nyingine wanafungwa, wamefungwa 4, wameshinda ya kwao matatu. Jana nasikia wamecheza vipindi vitatu, wameshinda goli moja la Afrika. At least wanakupa mwanga, kumbe na wao wanaweza wakashinda mechi za mpira wa miguu. Hawa Azam watashinda lini? Wamefungwa na JKT Tanzania, timu yenye wachezaji wazalendo wa Kitanzania.
Umekuwa ukiangalia kikosi ambacho wanacheza.
Kwanza nimeona wamedraw. Watashinda lini hawa Azam? Yaani Azam nadhani wamechukua maveterani. Sasa wataamua wenyewe ligi ikianza waende kwenye ile ligi ya maveterani au wacheze ligi ya Tanzania. Na nimeumia kweli kweli ingawa jamii kuwa mechi moja. Nilitaka ziwe tatu kwa sababu niliona tayari watu wanasema Yanga anacheza na Azam. Tungeanza kumfunda adabu kuanzia mapema ili ligi inaporejea akae kwa nidhamu, akae kwa password. Na mimi yule nina hasira naye.
Ayatupa.
Mimi yule nina hasira naye.
Kwa wana nani?
Azam wana nani? Mwingine. Sasa Ibenge bila wachezaji ni nini?
Wachezaji bado wapo wengine timu ya taifa. Wapo kwa wachezaji kama wana experience.
Madam Azam FC wana mtu anaitwa Bakhresa. Yaani wanaweza kaamua tu sasa hizi wewe mchezaji unajiita mkubwa, njoo kwenye timu yetu. Na wamefanya hivyo season 3 za nyuma.
Wajachukua kombe lolote. Sasa huyo Florent Ibenge ambaye atakuwa na, yani hata uwe Guardiola upewe Azam FC, hawana aiba, yani hawana champion material. Yani inaongea naweka wazi. Sio Ibenge tu, hata Azam wangemchukua Pep Guardiola kwenye ligi hii ambayo Yanga yupo, Simba yupo, Azam is nothing. Yani hilo naliweka wazi. Azam is nothing kwenye ligi ambayo Simba wapo, Azam wapo. Hata wangemleta Guardiola. Ibenge kwangu mimi ni kocha mkubwa, lakini anakuja kwenye timu ambayo haina hype ya ubingwa, timu ambayo haina vinasaba vya ubingwa, timu ambayo ina wachezaji maveterani wamechukua chukua. Unajua yani zamani nilikuwa najua hizi timu ndogo ndio zinachukua, ukisikia sijui Ajibu ameachwa hapa, sijui nani ameachwa hapa, wanaenda kwenye timu za madaraja ya kati. Lakini timu kama Azam FC kwenda kuchukua wachezaji maveterani ni aibu kwenye ligi yetu. Hii ni ligi ambayo inahitaji vijana. Mtu kama Clement Mzize anaenda kukabwa vipi na wale veterani wa Azam? Mtu kama Andy Boyeli anakabwa vipi na veterani wa Azam? Zile movement za Celestine Ecua, zile dribbling za Ecua, wale wazee ambao washamaliza wanakula hela pale Chamanzi, wataenda kufanya nini kwenye mechi zetu? Mimi basi katika kitu ambacho naamnacho ni tukutane na Azam, tutapiga nyingi. Katika zile rekodi za msimamo wa timu zinazofungwa goli 5, Azam FC hajaingia. Huu ndo wakati wake na maveterani wake kuingia kwenye ule msimamo wa goli 5. Simba alishapewa adabu, JKT alishapewa adabu, Ruvu Shooting wote mpaka sasa hizi wako ligi ya mkoa huko sijui wapi, walishapewa adhabu ya kipigo cha goli 5. Huyu Azam FC mwaka jana alitufunga sijui mechi moja ya kwanza ile. Sijui hapa katikati sijui tukapewa sijui nini wakatufunga. Tunataka sasa hizi kwenye ule msimamo wa 5 tumweke Azam FC. Na Azam ya maveterani lawezekana. Lawezekana kabisa pasina shaka yoyote.
Kwa wananchi umejiandaa vizuri.
Unajua sisi imani yetu wa Kristo wa Katoliki kuna kitu sisi
wenzenu hawafanyi, kwa hiyo na nyie
sisi wa Kristo wa Katoliki kwenye imani yetu ya dini yetu wa Kristo wa Katoliki kuna kitu kinaitwa Jumatano ya Majivu, kuna kitu kinaitwa Ijumaa Kuu. Jumatano ya Majivu, ishara ya kupakwa majivu ni kwamba umetoka mavumbini na utarejea mavumbini. Tunajiandaa kwa ajili ya mwezi wa Kwaresma. Alafu kuna Jumatano Kuu ambayo ndio zinatokea, kuna Alhamisi Kuu, Jumatano Kuu na Ijumaa Kuu. Sasa katika hizi sikukuu Ijumaa Kuu ndio inakuwaga kubwa kweli kweli. Ndio utasikia Ijumaa Kuu usile nyama, Ijumaa Kuu Yesu amekufa akafufuka Pasaka. Sasa Simba lile tamasha lao liko Jumatano ya Majivu. Kwenye dini yangu mimi Jumatano mimi, hata kama sio ya majivu, kwa sababu liko Jumatano naliweka. Simba tamasha lao liko Jumatano ya Majivu, umetoka mavumbini na utarudi mavumbini. Sisi Yanga ipo siku ya Ijumaa. Ijumaa Kuu ni siku ambayo inaheshimiwa kweli kweli. Kwa hiyo nadhani jibu mwenyewe unalo, ipi itafana. Na wao watatangulia. Na uzuri nimependa mwaka huu wao ni Jumatano.
Ili muone kitu gani muda.
Mwaka jana ilikuwa wao leo Jumamosi, ya kwetu Jumapili. Taifa lituachia mabango mengine mpaka ni impossible kuyabandua. Lakini mwaka huu tutamwambia meneja wa uwanja walimaliza tafrija yao, kwa sababu mimi Simba Day naiona tu kama bonanza, kama tafrija, haina mvuto. Meneja, hawa watu wamemaliza Jumatano. Leo Alhamisi mabango yanafanya nini? Sisi tumeukodi uwanja Ijumaa. Kwa hiyo sasa safari hii ile adhabu ya kutoa mabango ya Mokola hayapo. Watatoa watu wenye uwanja, walinzi wa uwanja. Sisi tutaingia kupamba dimba la Mkapa na tutawaonyesha namna hizi sikukuu zinapaswa kufanywa. Wewe hauwezi ukaenda kwenye Simba Day umemchukua sijui Maurice Abraham, umemchukua sijui Chasambi, jana nimeona anacheza kama fullback. Hawa watu jamani, waambieni wasajili. Chasambi jana nimeona kwenye line up kacheza kama fullback. Nimemwona mwingine Mbegu sijui ametoka ni timu ya vijana under 20. Hawa watu wafanye wawe serious kwenye, utaliona hivi karibuni.
Bado hajatambulishwa.
Yes, mnasema sijui yule Sowah alikuwa. Waulize Singida. Mpigie sasa hizi simu Masanza muulize. Kwenye mazoezi huko Asinki alikuwa akicheza timu tofauti na Jonathan Sowah ilikuwaje? Mpaka alikuwa anaambiwa usicheze, unaweza ukampa striker wetu injury. Yaani huyo Sowah alikuwa anamuogopa mazoezini beki wetu mpya kutokea Singida. Sasa sijui nyinyi mnavyotuambia sijui Sowah atatufunga sijui ana hatari gani. Tunabaki tu tunawacheka. Kuna mtu anaitwa Henke. Huyo akicheza huyo mazoezini alikuwa akicheza, unajua kuna Yanga anaweza akacheza wenyewe kwa wenyewe, wakavaa bibsi wengine, wengine wakavaa jezi, wakacheza mechi kwenye kiwanja cha mazoezi. Sasa Singida walipokuwa wakivaa bibsi, Sowah alikuwa akimuona beki wetu mpya amevaa bibsi ya timu tofauti na yeye ambaye atacheza uwanjani, alikuwa anasema acheze ajisikie vizuri. Sasa hizi beki wetu mpya ambaye anatokea Singida akikutana na huyo striker ambaye hana nidhamu hapa, tuombe tu Mungu. Si wanasema hata kuwepo anakaa sio alipewa kadi nyekundu. Tuombe hawa bodi ya ligi. Wamenifurahisha kuweka tarehe 16 kwenye tarehe sasa Ya mizunguko ya ligi. Simba tukutane nao hata raundi ya pili, ndugu yangu. Raundi ya pili. Unajua huyu Simba hatakiwi kupoa. Umemchabanga mara ya sita kwenye ngao ya jamii, umekunywa supu Jangwani. Unaenda kumchabanga mara ya saba kwenye ligi mapema tu, unajua shughuli yake huyu unaimaliza. Kwa hiyo ndugu yangu Memo, ni kuondoe shaka. Mimi Yanga nimeiona imekuwa ikifanya mazoezi KMC. Ninavyoona touch za Mohamed Doumbia akimpa Celestine Ecua, wale kina Ninjo, si mnawandareti wale, si kina Ninjo, kina Abdul Nasiri. Wale wanakuja kuwapa surprise kubwa kwenye ligi ya Tanzania. Kwa sababu mimi ninachoamini wachezaji ambao wako kwenye kikosi cha yule Offen Chikola, mnamwandareti hapa, nasikia kila mchambuzi akiamua pange kikosi cha Yanga anamweka Offen Chikola out. Mimi Chikola nimemwona anacheza Rwanda nikiwa uwanjani pale katika dimba la Amahoro. Yule jamaa kama atakuwa serious, Romain Folz anaenda kumpa namba kwenye kikosi cha Yanga. Hii Yanga haitabiriki, ni inevitable. Utavokuja ndio tunavyokupokea. Unavyosikia watu wanasema Yanga ya msimu unaokuja tutagawa dozi kulingana na kielele cha mpinzani. Hiyo utakuja kuiona. Yaani mpinzani msemaji ametoka sijui Dodoma huko, sijui ametoka Singida, analeta mdomo kwenye press conference siku moja kabla ya mchezo, anakutana na kikosi kazi kweli kweli. Lakini akija msemaji kwa nidhamu, kwa heshima, ndio unamkuta Msheri, unamkuta nani Kibwana, unamkuta sijui Edmund John, unawakuta wachezaji wale ambao na pia wachezaji leo kutajua akicheza na Simba, Simba anafungwa. Sasa sijui unanielewa. Kwa hiyo kikubwa Yanga bingwa. Yaani kikubwa Yanga bingwa. Nimeona maneno yamekuwa mengi, sijui mimi wao wamechanga milioni 100, sijui wamefanya nini. Hayo ni maneno tu ya kututikisa tutoke kwenye mfumo. Lakini tupo kwenye mfumo na kuwaonyesha watu tuko serious. Tarehe 16 Septemba. Yanga kwanza tuje kufungwa na Simba mwezi wa 9. Wewe uogopi? Tuje kufungwa na Simba mwezi wa 9.
Bwana, shukrani.
Ya kimataifa. Sasa hizi hapa ni kuhakikisha Morocco hatoki. Nimemuona, tusimalize kwanza interview. Nimemuona muamuzi ambaye anachezesha mechi ya kesho, ndugu zangu.
Ndugu yetu.
Nimemuona muamuzi ambapo napata mashaka na muamuzi wa kesho, lakini anapaswa kuelewa mambo aliyokuwa anatufanyia kwenye club level. This time anakuja kukutana na timu ya taifa, watu wote ni wamoja. Kwa sababu Zanzibar kawanyonga Simba, alipata watetezi. Sisi Yanga tulikuwa tunamtetea mwamuzi hana baya. Ametunyonga dhidi ya Mamelodi South Africa, watu wa Simba wakawa wanasema mwamuzi yuko makini. Mwambieni anakuja kuchezesha hawa watu ambao walikuwa wakimtetea wameungana. Sijui jina lake, namjua kwa picha, najua nikimuona. Amekuwa akituumiza sana sisi watu wa Tanzania. Mwambieni this time ni national level, akizingua tunazinguana. Tulishatolewa kauli na rais wetu mpendwa Mama Samia, ukizingua tunazinguana. Kesho akizingua tunazinguana nao. Wewe hivi anaenda na kafu. Yaani hii sio hatuhamasishi kupigana mpirani, lakini kama Morocco wamecheza foul, wanastahili kadi awapi? Wanastahili penalti awapi? Sio Kagoma anatekeleza majukumu yake ya kukatakata tu, amepiga mpira anampa kadi nyekundu. Kesho ndo atatuelewa sisi Yanga tuliokuwa tunafurahia kadi nyekundu ya Kagoma Zanzibar ni sisi sisi au ni watu wengine. Kesho tu ajaribu kujifanya atoa kadi nyekundu, anamuumiza mchezaji wa Stars bila sababu za msingi. Ndo atajua zile gadi zinazozunguka kwa Mkapa ni ndogo.